Wanaenda kutoa Gachagua.
Itaanzia wapi?
Ni noma.
My God.
Hiyo mchezo mko nayo, chezeni na wale mlisoma nao.
Wakati utakujiwa usiku utakuwa peke yako.
Mimi si Gachagua.
What?
Mimi si Gachagua. Hata minister nilimwambia acheze na rika yake.
Wewe usijaribu kufikiria ati unaweza nitisha.
Wewe hata kwa gumi uniwezi.
Kwani kuna kitu unaweza fanya wakuogope?
Nitatoa hizi pepo ndio watupie mchomeke.
Mimi hakuna mtu anaweza nitisha hii Kenya.
Nyinyi na wale walevi mko sawa tu.
Niliwaambia naogopa Mwenyezi Mungu peke yake.
Ujinga wewe, wacha ujinga. Wacha ujinga yako.
Ufikirie utaniuzia uoga, sio mimi. Lala, amka, utafute mwingine, sio Kimani Ichung'wah.
Mimi nitaweka record Kenya.
Maina, wale wabunge walikuwa wanakimbia wapi asubuhi?
Wanaenda kutoa Gachagua.
Mimi nilidhani wanaenda kuongelea mambo ya health.
Hawawezi kuguza hiyo.
Kwa nini wasigusie na ni mambo inahusu Mkenya?
Hata hakuna mtu hapo.
Imagine sio wote wabaya.
Unataka kuniambia hawa ni watakatifu?
80% ya hawa jamaa wako sawa.
Hawa wote?
Yes, kwani uko na doubts?
You are a liar. You are lying yourself.
Mimi siwezi kudanganya, kwani wewe hausikiangi wakitoa promises?
Don't give politician your spiritual ears.
Allah. Allah. Maina, hapo umeniacha kwa mataa. Unamaanisha nini ukisema nisimpatie spiritual ears?
Wewe msikize tu hivi tu.
Hii information ikiwafikia watakushughulikia, wewe cheza tu.
Hata minister nilimwambia acheze na rika yake.
What?
Acheze na rika yake.
Hiyo ni uongo. Beta useme ulitumana, lakini wewe hapana.
Mimi mwenyewe
Saa hii wewe jidanganye tu hapa, wakati utakujiwa usiku utakuwa peke yako.
Mimi si Gachagua.
I'm sorry, what?
Mimi si Gachagua.
Kwani kuna kitu unaweza fanya wakuogope?
Nitatoa hizi pepo ndio watupie zimuchomeke.
Hata mimi huna uwezo wa kunifanyia vitu kama hiyo.
Koma wanama nikuigie.
Wewe na hiyo kipara yako huna uwezo bana.
Kiparangoto? Mimi kiparangoto? Mimi kiparangoto?
I hope ni wewe naongea na wewe ama?
Mimi Mungu wangu ni kisirani.
Pia mimi wangu hapendi upuzi wala vitisho.
Mimi nitaweka record Kenya.
Wewe unajua maana ya kuacha historia ama ni mchezo tu unapenda?
Nitaenda kwa kaburi nikiwa nimehate drama.
Kwani Maina unataka kuenda ukiwa the most hated person?
Mimi sipendi kupendwa.
Jesus, my God.
How possible can that be in this world?
Sitaki kupendwa na mtu.
Kwa nini na vile kupendwa kuna faida mingi?
Maana wakikupenda sana watakuchanganya.
Apostle, sijui kama unaelewa, hii ndio inaweza kuwa shida ya hao jamaa kutaka kufunga kanisa yako.
Hiyo mchezo mnacheza na kanisa. Ngoja muone tatu. 1 2 3.
Na kuambia siku yako ikifika hata hutakuwa na maneno ya kusema.
Hiyo mchezo mko nayo, chezeni na wale mlisoma nao.
Sasa wacha hasira iishie hapo. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe gani?
Kwani wewe unanibebanga aje ndio uniulize swali kama hiyo?
We mwenyewe ni renta. Nguo ya ndani ni ya mtumba. Soksi ni ya mtumba. Nini?
Hata unizomee aje, lazima tu nitaisema.
Leave it.
Hiyo ndio sababu wewe huwezi barikiwa walai.
Kama nikubarikiwa, I'm on the top 10.
What? What did you say?
Ya wale wamebarikiwa.
Kumbe wewe uko mbali tu hivyo. Imagine mimi niko top 5.
Look at you.
Kwani nakaa aje Maina?
You have nothing. Hata shetani amekaa kwa mabega yako. Ndio anakuambia pitia hapa, lala kidogo, anguka, enda hapa.
Hiyo sio matamshi poa.
That's why you are empty.
Oh my God.
Sio hivyo, ni hopes mob tuko nazo about the future.
Wengine mwataka kuwa matajiri.
Yes, of course.
Hiyo nayo huwa maombi ya kila mtu kwa hii dunia.
Do you know how vile utafanya ndio uwe mtajiri?
Mambo ni mengi ya kufanya, time ndio tofauti.
Mtajiri si mlafi kama wewe.
Yaani Apostle, hakuna siku utakosa matusi kwa sentensi yako.
Roho ya utajiri inaanzaga na sumuni, shilingi 5, 10.
Ni sawa, lakini hiyo 10 ya kusave inatoka wapi?
Kama huwezi kusave, wewe you can't be a rich man. You are poor.
Ebu rudia tena watu wakusikie vile umejaa matusi.
Wewe ni maskini.
Hata kama sina kakitu, mbona uniite hivyo?
Ukiona nyama unataka kukula.
Look at my face.
Ukiona nguo imetokezea unataka. Ukiona simu una...
Mimi naelewa hivyo ndio life huwa ala.
Saizi watu wote ni mateka wa Safaricom. Wako na Puliza, wako na Jaza, wako na nini.
Na usisahau nilikuwa nilete watoto wangu huko uwasponsor ndio wasome kwa shule poa.
Umetoka nyumbani tu aliniletea mtoto kama mimi ndio nimesana wewe.
Come again.
Aliniletea mtoto kama mimi ndio nimesana wewe.
Sio hivyo. Inafaa wale mnajiweza msaidie wale ambao hawana uwezo.
Is it biblical?
Unataka nirudie tena? In fact unaweza confirm ndio ujue mimi ni mtu wa scripture.
How can you come all the way bila hata kunijali?
Wewe usijaribu kufikiria ati unaweza nitisha sababu uko na cheo inakaribia rais hapo.
Wacha ujinga.
Mimi hakuna mtu anaweza nitisha hii Kenya. Niliwaambia naogopa Mwenyezi Mungu peke yake.
Who did this to us?
Uji moto
My lord, I wonder.
na umeme peke yake.
What?
Uji moto na umeme peke yake. Pasiwe na mtu anafikiria ati atanitisha mimi. Na kama wewe ni mkabila, usiniingize mimi kwa mambo ya ukabila.
What are you saying, bwana?
Kama wewe ni mtu wa kublackmail rais na serikali ya Kenya ili ujitajirishe wewe mwenyewe, ati ununue mahoteli kutoka hapa Nairobi mpaka Mount Kenya, Nyeri, yote ununue mahoteli na pesa ya umma, na ufikirie utaniuzia uoga, sio mimi. Lala, amka, utafute mwingine, sio Kimani Ichung'wah.
You talk so much.
Na mtu asitusumbue ati tumeleta baba kwa serikali. Baba ni Mkenya kama Wakenya wengine.
That's good though.
Watu wa Nyanza ni watu kama Wakenya wengine.
Kama unapangia mtu yako mabaya ati one term, sasa wewe usiukule half term. Ama ukinipangia na kupangia. Mimi nimekuja hapa leo kwa hiari yangu na nimekuja kwa mafuta yangu, nimejileta mwenyewe.
What is the matter with you?
Unasema kufa dereva, kufa makanga. Nashangaa sasa ile motion iko bunge saa hii ni ya makanga.
Hii Kenya ni Kenya gani?
Sasa dereva hawezi kufa saa hii. Na kama dereva itabidi pia akufe, si mtu alete motion yake. Hata wewe ndugu yangu tafuta next signatures, ukifikisha hiyo 291 ulete motion ya kuua dereva pia.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit.
How now? Msamaha baadaye.